Yaqul al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Sufyan ath-Thawri anasema bid'a inapendeza zaidi kwa Ibilisi kuliko maasiya. Yani Ibilisi akimuona mtu anakunywa sana pombe na akamuona mubtadi', anafurahi sana anapomuona mubtadi', kwa sababu wajua huyu mnywa pombe kuna siku anaweza akatubia, anaweza akaacha, lakini huyu mtu wa bid'a yeye aona afanya kheri. Kwa hiyo unapomkataza aona kama umkataza asimche Allah, hawezi kukuelewa. Qala al-ma'siyatu yutabu minha, akasema maasiya watu humuomba Allah msamaha, watu wanatubia kuacha hayo maasiya, lakini wal bid'atu la yutabu minha, lakini bid'a, mtu wa bid'a hawezi kutubu. Siku zote atazungumza, tuache ibada, tuache kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam, tusiswali. Lugha zao ndo hizi, hawawezi wakati. Kwa mtu wa bid'a sheitani amfurahia zaidi, kwa sababu anajua kwamba huyu ataenda hivi mpaka afe. Lakini mtu wa maasi anajua pengine anaweza akabadilika. Kadhalika Sufyanu Thauri pia akasema man sami'a mubtadi'an, yeyote yule atakayekwenda kumsikiliza mtu wa bid'a, lam yanfa'ahu Allahu bima sami', hato Allah hatomnufaisha kwa hicho alichokisikia. Ukienda kusikia kwa mtu wa bid'a huwezi kupata manufaa, huwezi ukapata manufaa kwa kile ambacho umekisikia kutoka kwa mtu wa bid'a. Qala waman safahahu, na yule ambaye atapeana mkono na mtu wa bid'a akamfanya rafiki yake, anatembea naye, faqad naqadha al-islama urwatan urwa. Mtu huyo kama ni mtu wa sunna anatembea na mtu wa bid'a anamfanya ndo rafiki yake, atakuwa ameufisidi na kuuharibu Uislamu kidogo baada ya kidogo. Maana watu wataona mbona yule shekhe pengine hana shida, mbona watu wako naye, kama bid'a yake pia inafaa, wataona hivyo. Lakini watu wa bid'a si watu wa kufurahia wala si watu wa kuwachekea, kama anavyosema Imam Al-Qahtani, usikutane na mtu wa bid'a isipokuwa kwa uso wenye hasira, kama uso wa yule malaika Al-Malik, yule ambaye ni khazini wa moto wa Jahannam, atakuwa yuko pale anasimamia moto wa Jahannam. Yule malaika wakati wote amewakasirikia wale watu wa motoni. Hivyo hivyo na wewe atakikana ukikutana na mtu wa bid'a umkasirikie tu. La talqa mubtadi'an wala mutazandiqan illa bi'absati Malik al-Ghadban.